Mambo vipi? Karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa dhati sana wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na wewe bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Mimi naitwa Nondo Official na muda huu nataka ni kuoneshe vitu kadhaa ambavyo vilitokea kwenye show kubwa iliyofanyika hapa nchini tarehe 21 mwezi huu pale Coco Beach. Tarehe 21 mwezi huu Coco Beach ilifanyika moja ya show ambayo iliwakutanisha wasanii takriban 6 kutoka mataifa mbalimbali. Wasanii wanne katika hao wakitokea hapa Tanzania, lakini wawili wakitokea mataifa tofauti. Mmoja akiwa anatokea Kenya, mwingine akiwa anatokea Uganda. Na show hiyo ilipewa jina la Serengeti Lite Oktoberfest ambayo ilifanyika pale Coco Beach. Yes, wasanii wote waliokutana kwenye jukwaa la Serengeti Lite Oktoberfest wote walifanya poa sana, kila mmoja kwa uwezo wake au kwa kiasi chake walifanya vizuri. Lakini nani alifanya vizuri zaidi na vitu gani vya kitofauti ambavyo vilionekana kipindi wasanii mbalimbali wakitumbuiza pale jukwani? Tukianza kwa upande wa G Nako ambaye ndiye alikuwa msanii wa kwanza kupanda kwenye jukwaa, lakini baada ya G Nako alifuata Chino Wana Man, Chino Kidd, na baada ya Chino alifuata Billnass, na baada ya Billnass akafuata Alikiba, lakini baada ya Alikiba akapanda Jose Chameleone, na baada ya Jose Chameleone show ilifungwa na Nyashinski. Wa kwanza kabisa kama nilivyokuambia kupanda kwenye jukwaa alikuwa ni G Nako. G Nako alipanda kwenye jukwaa vizuri sana, aliingia na style fulani hivi ambavyo viliwapendeza wengi. G Nako ni moja kati ya wanamuziki kutoka Tanzania ambao nimewahi kushuhudia mara nyingi akifanya live band na amekuwa akifanya vizuri sana kwa viwango vya hali ya juu sana. Na hata ukiangalia hii show ya Serengeti Lite Oktoberfest, G Nako alifanya poa. Aliperform kwa nyimbo zisizopungua 6 kwenda juu, ndio nyimbo ambazo G Nako aliperform pale kwenye jukwaa. Lakini ukiangalia aliingia kitofauti sana, aliingia kitamaduni, lakini pia akaja akapandisha dancers, akafanya show nzuri sana. Zaidi wimbo wa G Nako ambao uliamsha sana vibe la watu ilikuwa ni Wapolo Wauni ile. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimepigwa kihip hop zaidi, lakini aliperform live na akafanya vizuri kweli kweli. Watu wengi walifurahia show ya mzee baba mtu mzima G Nako all the way kutoka Arusha. So big up kwako G Nako. G Warawara alifanya poa sana katika ile show iliyofanyika tarehe 21, show ya Serengeti Lite Oktoberfest.
Wapolo, Wapolo. Kwenye kibanda hapa mnanisikia, mnaniona vizuri? Mnaniona? Hapa nasikia. Wapolo, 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 Wapolo. I think we're ready now. Okay, let's go.
Namba 2 kama nilivyokuambia ilikuwa ni Chino Wana Man, Chino Kidd. Chino Kidd alipanda kwenye jukwaa kwanza. Kabla hajapanda Chino alimpandisha Dogo Noma, ni dogo ambaye anatokea kwenye crew ya Bad Nation ile ya Chino, wale dancers, na ni kijana ambaye amekuwa akijitahidi sana kucheza kwa kiwango chake, na anajiita Dogo Noma kwa sababu ukimuona tu anaonekana kama dogo dogo fulani hivi, lakini pia katika ile kundi ya Chino yeye ndo mtoto zaidi, na ndio maana anajiita Dogo Noma. Hata ukimcheki mtandaoni hilo ndo jina ambalo anatumia. Alipanda na kuperform dance kama dakika 2 hivi, alafu baadaye Chino akapanda kwenye jukwaa. Chino alipopanda kwenye jukwaa, of course aliperform vizuri sana, lakini Chino alipanda kwanza kwa naona vibe ilikuwa sio nzito sana kama mimi nilivyotarajia, kwa sababu Chino ni moja kati ya wasanii wa Tanzania ambao kwa sasa wana nyimbo ambazo zinachezwa zaidi na watu mbalimbali, lakini zinapendwa zaidi na watu mbalimbali. Na watu wengi ambao walitokea pale Coco Beach pia walikuwa na hamu sana kumuona Chino akifanya show kubwa, lakini alipopanda jukwani naona kama vibe la watu hivi ilikuwa liko chini sana, watu hawakuchangamka kama watu wengi walivyotegemea. Kwa upande wa dance, Chino unajua hana deni na Watanzania. Chino amekuwa akidance vizuri sana, ni mtu ambaye ana update dance kila siku na ni mtu ambaye anajiongeza vitu vingi sana. Lakini kwenye upande wa kuperform jukwani, kuimba kama msanii, naamini Chino bado anajitafuta kwa sababu mic na kudance ni vitu vile tofauti. But all in all, Chino alivyopanda alitumbuiza wimbo wa kwanza, akatumbuiza wimbo wa pili, akafanya poa kweli kweli kwa kiwango chake, lakini baadaye alitaka kushuka jukwani. Baada ya kutaka kushuka watu kidesign kama Walilalamika, walizomea kuona kama Chino hajafanya kile ambacho walikuwa wanataka akifanye. Baadaye sasa, baada ya watu kulalamika, Chino kuona kwamba watu kama wana hamu na mimi bado na wanaona sijafanya kile ambacho wanatarajia, ndo alicheza nyimbo hizi mbili ambazo Chino alicheza za mwishoni ndo kwa kweli ziliamsha vibe la kutosha. Nyimbo ambazo Chino alikuja kucheza sasa mara ya mwisho kipindi anataka kushuka jukwani, akarudi tena akaja akacheza wimbo huu ambao umetoka wa Marioo siku hizi, Shisha, wimbo mpya wa Marioo. Shisha ni wimbo ambao kwa kweli uliamsha vibe la kutosha na Chino alidance, japokuwa pia hiyo Shisha aliperform kwa kama dakika 1.5 hivi akawa amemaliza kuperform Shisha, lakini watu wengi sana walifurahia baada ya Chino kuperform Shisha, na baadaye ya kuperform Shisha akaja akahamia kwenye wimbo ambao amefanya na Rayvanny. Amefanya na Rayvanny Gibela Remix. Kwa hiyo Gibela pia ni wimbo ambao watu wengi sana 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 walifurahia. So show ya Chino kwa mwanzoni ni kama ilikuwa imepoa fulani hivi, lakini alivyokuja kumaliza alimaliza kinyamwezi sana. Shout out to you Chino Wana Man. Uko vizuri zaidi, na kwa siku ile ya tarehe 21 Chino alifanya poa sana haswa kwenye kuifunga show yake.
Enough, enough, enough. I see you, my sister. Hey!
Billnass ndiye alikuwa msanii wa tatu kupanda kwenye jukwaa la Serengeti Lite Oktoberfest, na kwa kweli Billnass ana ligoma lake fulani hivi linaitwa Maokoto, ndo ambalo alipanda nalo. Maokoto nadhani ni wimbo ambao kila ukichezwa sehemu hata wewe lazima usipotikisa mguu utatikisa kichwa. Na kwa kweli alipopanda jukwaani, alipanda na dancers ambao wamevaa t-shirt za Serengeti na wakiwa wamevalia mavazi yao fulani hivi ya kitofauti amazing. Kwa kweli Billnass aliumiza, aliua kweli kweli, alifanya show nzuri. Mwanzoni alipopanda vibe ilikuwa kubwa, lakini katikati kidogo naona ndo kama watu ni kama walisizi fulani hivi kidesign. Alikuwa ana perform wana roll na mandinga za ndinga za baba kula kwa mama. Hiyo ngoma yake ni ngoma ambayo kimtindo kama haikuamsha sana watu, lakini alivyoingia na wimbo wa Maokoto watu wengi sana walimpokea kwa shangwe, na baadaye tena alikuja kumaliza na Maokoto hiyo hiyo, lakini ni version nyingine ambayo ametengeneza na Isma Usus kwa ajili ya tangazo la Serengeti. But Billnass alifanya poa, alifanya show nzuri kwa mwanzo na mwisho pia, lakini katikati kuna design kama aliperform ngoma mbili hivi, watu kidogo wakawa kama wamelala, lakini baadaye na yeye alivyokuja kumaliza na huo mzigo wa Maokoto tena, vibe likawa la kutosha, na baadaye akashuka kwenye jukwaa. Baada ya Billnass aliyefuata alikuwa ni Alikiba. Sasa hapa ndo kimbembe kilianzia sasa kwenye show ya Serengeti Lite Oktoberfest. Alikiba alipopanda kwenye jukwaa, kwanza mimi nikiri kwamba hii show ya Serengeti Lite Oktoberfest ndio imekuwa show ya kwanza ya kwanza ya kwanza mimi kumuona Alikiba akiwa ameperform kitofauti kweli kweli. Mimi nimewahi kuzishuhudia show nyingi sana za Alikiba na nimekuwa nikizipenda, anafanya poa, ana perform vizuri, upande wa mavazi uko fresh na nini, lakini kwenye upande wa show hii ya Serengeti Lite Oktoberfest ambaye ndio latest show Alikiba amefanya tokea ameanza muziki wake na mwaka 2023, kwa kweli ilikuwa ni show ya kitofauti kweli kweli. Ilikuwa ni show ambayo naamini yeyote alotokea pale Coco Beach amdai Alikiba hata jambo moja, kwa sababu Alikiba ukianzia kwenye upande wa mavazi, vazi alilopanda nalo Alikiba ni vazi ambalo mimi mwenyewe nilikuwa katikati ya watu nasikia kila mmoja anavyo comment. Watu wanasema da, kwa kweli Alikiba siku hizi yani utazani ni yule wa 2008. Yani amerudi, yani amekuwa mnyamwezi, anavaa vizuri sana sana, yani amejua kupangilia mavazi. Na hata ukiangalia playlist ya Alikiba pale kwenye jukwaa la Serengeti Lite Oktoberfest, yani DJ Diomi ambaye ndiye official DJ wa Alikiba alifanya playlist ilikuwa ni yani ilikuwa iko vizuri, ilikuwa ni tamu. Alikiba tangu alivyopanda kwenye jukwaa hadi alivyoshuka kwenye jukwaa hakuna watu kupoa. Watu walikuwa wa moto muda wote, watu wana dance, watu wanafurahi, watu wana bang, yani watu walifurahi kinoma noma. Show Alikiba ilikuwa ni show kubwa kuliko katika show ambazo nimewahi kuziona Alikiba akizifanya sehemu mbalimbali. Hii show ya Serengeti Lite Oktoberfest, Alikiba aliua kinoma noma. Alipanda kwenye jukwaa, alikuwa mwenye furaha, alikuwa amechangamka, alikuwa amevaa vizuri, alikuwa ametupia mavazi yake fulani hivi ambayo amedesigniwa kitofauti kweli kweli, miwani yake moja ambayo ni ya kipekee kweli kweli. Alafu yeye mwenyewe the way alivyokuwa anazungumza na mashabiki, alikuwa amependeza kweli kweli, alikuwa mwenye furaha na show yake ilikuwa iliwapendeza wengi. Kwanza Alikiba kipindi Lil Ommy wana introduce kwenye jukwaa kwamba anaifuata kwa sasa ni King, walichelewa kuanza show kama dakika 10 hivi. Alikiba alikuwa bado hajapanda. I think kwa sababu nilivyoona mimi akina Lil Ommy walimkaribisha Alikiba kwenye jukwaa, lakini hata DJ D Omi ambaye ndio official DJ wa Alikiba alikuwa bado hajapanda. Ina maana mambo yalikuwa bado set zilikuwa hazijawekwa vizuri, na unajua Alikiba pale alifanya ni live band, kwa hiyo set ilikuwa haijawekwa vizuri, masuala ya gitaa kuseti, DJ D Omi kuweka mambo yake sawa na nini, vyote hivyo vilikuwa bado. Lakini dakika 10 mpaka 12, 13 Alikiba ndo akapanda jukwaani. Alivyopanda tu ilikuwa ni mwendo wa kuwachezesha watu na kuwaimbisha mpaka amemaliza. Na watu tu waliposikia kwamba Alikiba ndo anatangazwa kupanda kwenye jukwaa, watu wote walikuwa wamekaa nyuma, walikuwa wamekaa kwenye viti, wote walinyanyuka wakasogea mbele, wakaja kuja kumsubiri Alikiba. So kwa upande wa show hii ya Serengeti Lite Oktoberfest, Alikiba alifanya show kubwa sana ambayo kwa kweli kila mmoja alikuwepo pale, naamini anakubaliana na hichi ambacho naongea kwamba Alikiba alifanya show ya kitofauti na kila mmoja alipenda kile ambacho Alikiba alifanya, kuanzia kwenye mavazi, kwenye kuzungumza na mashabiki, kwenye kuperform nyimbo zake, playlist ilikuwa yote. Aliperform mpaka Cinderella kama sikosei, lakini ilikuwa imechangamka, yani aliperform katika uchangamfu fulani hivi, huwezi kujua kama Cinderella waga ni goma fulani hivi ambalo limelala. Ukiachana na King Kiba, baada ya yeye kushuka kwenye jukwaa, aliyepanda sasa akawa ni Jose Chameleone kutoka pale Uganda, ndo ambaye alifuata baada ya Kiba. Jose Chameleone alifanya vizuri, aliperform vizuri sana, alifanya show nzuri ambayo wengi walipenda show ya Jose Chameleone. Lakini pia walichokipenda watu wengi sana kwenye show ya Jose Chameleone ni kwamba alitumia pia wakati mwingi ku appreciate muziki wa Bongo Flava, kuwashukuru wasanii wa Bongo Flava ambao wametoka nao mbali kama kina Professor J, aliwapa maua, alimpa maua mengi sana pale kwenye jukwaa la Serengeti Lite Oktoberfest. Ali appreciate maisha ambayo amepitia huko nyuma, lakini alikuwa ana perform nyimbo zake. Na unajua Jose Chameleone from Uganda ni moja kati ya wanamuziki ambao wana ngoma ambazo hata ukipigiwa kesho kutwa, hata ipite miaka 20 bado tu Utaona kwamba ni nyimbo ambazo zilikuwa zina maana, zilikuwa zina ujumbe na ni nyimbo nzuri pia. Kwa hiyo watu walifurahia kile ambacho Jose Chameleone alifanya. Aliperform muda mrefu sana Jose Chameleone. Mimi naamini katika wasanii ambao waliperform muda mrefu katika usiku wa tarehe 21 atakuwa ni Jose Chameleone pamoja na Nyashinski. Hata Alikiba pia aliperform, lakini naamini hao wawili ambao walifunga ndio waliperform muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo Jose Chameleone aliperform nyimbo zake Valuvalu na nyimbo zingine nyingi. Alifika hatua pia ya kumkumbuka mdogo wake, Alimkumbuka mdogo wake pia ambaye ni mwanamuziki wa pale kwao, alishafariki, Radio. Kwa hiyo waliperform na aliperform nyimbo zake pia pale kwenye jukwaa. So watu wala appreciate kweli kweli from Jose Chameleone aliperform. Lakini jana ilikuwa ni siku ya kwanza nimemshuhudia Jose Chameleone live na nilifurahi kwa sababu sauti yake ambayo anakuwa anaimba unaisikia kwenye ngoma zake ndio sauti hiyo hiyo ambayo anaiperform live. So kwa upande wa mavazi pia alivaa vizuri Jose Chameleone, watu wana appreciate kweli kweli kile ambacho Jose Chameleone alifanya. Baada ya Jose Chameleone, aliyefuata sasa alikuwa ni Nyashinski. Nyashinski ndo alikuja akafunga sasa show ya Serengeti Lite Oktoberfest pale Coco Beach, Dar es Salaam. Kwa kweli Nyashinski warembo wengi sana walikuwa wanamsubiri. Nyashinski, nilichogundua Nyashinski kutoka Kenya, mmoja kati ya mashabiki wengi ambao yuko nao ni wanawake. Mashabiki wa kike wengi sana wanampenda sana Nyashinski ukilinganisha tofauti na mashabiki wanaume, kwa sababu aliimba nyimbo zake. Nyashinski ni mtu ambaye amekuwa akifanya ngoma ambazo ukizisikia zinakuwa zina feeling fulani ndani yake. Kwa hiyo kuna wanawake ambao walimwaga hadi machozi baada ya kuona the way Nyashinski anavyo perform na nini nyimbo zake zile. Kwa hiyo watu walipenda sana the way Nyashinski alivyo perform, hususan dada zangu walifurahia sana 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 performance ya Nyashinski. Watu walilia, wakaonesha hisia zao kwenye Nyashinski. Kwa kweli ilikuwa ni amazing. Nyashinski alifunga show vizuri, show ilifungwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo yalitokea kwenye ile show ya Serengeti Lite Oktoberfest ambayo ilifanyika hapa jijini Dar es Salaam pale Coco Beach. Waliumiza sana Jina Koji Warawara, Chino Wanaman na crew yake yote, Billnass, Alikiba, Jose Chameleone pamoja na Nyashinski. Ni kuomba endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu, tuendelee kuhabarishana mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuchukua nafasi kubwa mitandaoni. Asante na tukutane next time. Ciao.